Nilikuwa nikija hapa naomba sana mume wangu abarikiwe na ashushiwe baraka, asiwe ananikataza mimi na watoto wangu kuja kanisani.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama yeye hafiki, lakini mimi aniachie huru na watoto wangu tuweze kufika kanisani.
Amen.
Nashangaa leo nimeondoka asubuhi nikamwacha, nikamwaga mimi naenda kanisani. Nikamwambia naomba sadaka, akaniambia sina. Nikasema hauna hata 1000, akasema sina.
Ndio. Ndio.
Nikaacha binti yangu epi nyumbani. Sasa nashangaa namuona hapa amekuja kanisani.
Epi naomba usimame tukuone. Epi naomba usimame tukuone. Basi naona ametoka. Okay. Punga mkono tukuone mtoto mzuri. Hilo pepo ambalo lilikuwa limemshikilia mzee asikuruhusu kuja kanisani limetoweka. Ehe.
Sasa nashukuru, namuona, namuuliza vipi, anasema nimemwambia baba naenda kanisani, akasema nenda, lakini sasa burudi, mimi naenda kwenye kikao shuleni.
Eh. Haleluya.
Kwa sababu hamna mtu nyumbani, tumemwacha yeye mwenyewe.
Ndio.
Sasa ni kwa kweli nimejisikia furaha, kumbe Mungu anatenda kweli.
Ndio. Ehe.
Mimi naweza nikasema kwamba kipindi cha nyuma alikuwepo na Edward hapa, kipindi cha mwanzo kabisa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikikaa nyumbani nasema kwamba hivi hilo kanisa linapiga kelele tu hawachoki.
Ndio. Ndio.
Nasema mbele ya madhabahu hii nimesimama hapa kwa baba yetu Nabii Nyakia.
Ndio. Ndio.
Kumbe ulipokuwa unapiga kelele, kumbe ndio uponyaji wako unazidi kushuka kwenye familia yako, unazidi kuokoa na ndugu zako.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Ehe.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Hata Pastor Serina juzi Ijumaa alihubiri hapa akaongea hicho kitu kilinigusa sana.
Ndio. Ndio.
Kilinigusa sana.
Ndio.
Nilipiga magoti hapa madhabahuni hapa niliposimama nilitoa machozi sana.
Ndio.
Nilitoa machozi sana.
Ndio.
Nikasema kumbe unapopiga kelele unamlilia Mungu na kile unachomuomba Mungu anaweza kukubali kukupa.
Amen. Anakupa sana.
Mimi nashukuru kwa kweli waumini wenzangu, naomba tuwe na moyo, tuwe na ushirikiano, tualike hata na wengine, tuwalete hapa ambapo wana shida na Mungu atatubariki.